Mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Rais wa Kenya William Ruto ameeleza kuwa kupitia mazungumzo aliyofanya na Rais Paul Kagame wa Rwanda na Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, wawili hao wamethibitisha kushiriki mkutano wa kujadili suluhisho la vita vinavyoendelea mashariki mwa DRC kama ilivyopendekezwa na wakuu wa nchi wa SADC Januari 31 mwaka 2025. Mkutano kati ya SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki unatarajia kufanyika Dar es Salaam, Tanzania, ambayo kwa sasa rais wake Samia Suluhu Hassan ndiyo mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya SADC. Wawili hawa, Kagame na Tshisekedi, hivi karibuni mara kadhaa wamekuwa wakirushiana maneno makali ya moja kwa moja kufuatia kile kinachoendelea mashariki mwa DRC. Wameshindwa kukutana mara kadhaa, kwani Rais Tshisekedi yeye hakuhudhuria mkutano wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki uliofanyika kwa njia ya mtandao Januari 29 mwaka 2025. Lakini pia Rais Kagame naye hakuthibitisha kushiriki katika mkutano uliopangwa kufanyika Disemba mwaka jana nchini Angola, ambao ungemkutanisha na Rais Tshisekedi. Vita vikali vinavyoendelea kwa sasa mashariki mwa DRC vinaendeshwa na waasi wa M23 wanaosaidiwa na Rwanda dhidi ya vikosi vya serikali ya DRC ambayo tangu Disemba mwaka 2023 vilisaidiwa na vikosi vya SADC ambavyo vinaundwa na wanajeshi kutoka Afrika Kusini, Tanzania na Malawi. Katika mashambulizi ya hivi karibuni ya M23 yameweza kupelekea kuvirudisha nyuma vikosi vya serikali ya SADC na hatimaye waasi hao kuweza kushikilia mji wa Goma ambao ni muhimu katika eneo la mashariki la DRC. Mapigano hayo yalipelekea vifo na majeruhi kutoka vikosi vya SADC, kitendo ambacho kimelaaniwa vikali na wakuu wa nchi wa SADC waliokutana Januari 29 mwaka 2025. Mashambulizi hayo ya M23 hayakuacha madhara kwa vikosi vya majeshi tu, bali ripoti ya awali kutoka Umoja wa Mataifa zinaeleza katika mapigano ya M23 kuchukua Goma dhidi ya vikosi vya serikali yamepelekea zaidi ya watu 900 kufa, majeruhi takribani 2000 na watu zaidi ya 500,000 walikimbia makazi yao. Siku ya Jumatatu Februari 3 mwaka 2025, Chama cha Msalaba Mwekundu wameeleza kuelemewa na zoezi la kuzika miili iliyotapakaa katika baadhi ya mitaa ya Goma na hivyo kuomba msaada zaidi wa rasilimali na nguvu kazi. M23 nao wametangaza kusitisha mapigano kwa muda kupisha misaada na huduma za kibinadamu kutolewa katika maeneo wanayoyashikilia, ambapo pia maelfu ya wananchi walikimbia makazi yao mjini Goma wameanza kurejea makwao.